Studio leo Alhamisi ya wanawake wa shoka, na hapa juzi tu tuliweza kutoa tuzo za
Mwanamke wa shoka.
pale Diamond Jubilee Hall. Wanawake wengi sana walipata tuzo, lakini leo katika mazungumzo tunaanza na bibie hapa, Zubeda. Zubeda ndo binti au mdada aliyepata tuzo mdogo, wengine wote ni wakongwe.
Wakubwa kweli ukiangalia umri wa Zubeda huwezi kumfananisha na dadangu Luiza Mbutu.
Wakongwe zuu kama zuu.
Zuu huyu.
Okay, na tuzo nyingi pale zilikuwa ni za surprise. Watu wengi walikuwa hawajui kama wanapata tuzo.
Unapata tuzo.
Yeah.
Tuliwapa mialiko.
Ndio.
Zubeda yeye alijikuta ni familia ya Kitchen Party Gala, familia ya wanawake wa shoka. Tuna group letu tunaliita Wanawake wa Shoka Club, ambalo kule tuko wanawake tofauti tofauti ambao tunafanya mambo tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa Zubeda hakujua kabisa kama yeye anapata tuzo. Kabisa, japo kwa yuko kwenye familia.
Sio yeye tu, hata wengine wote walikuwa
Dina. Dina, I say, Dina unaweza kuua watu. Zubeda, mimi nikajua utanenepa baada ya tuzo. Utaongezeka hata kilo.
Okay, Zubeda, kwa sababu tuzo hii niliitoa mimi personally, yani nimeipersonalize.
Ulivyosema personal nikakumbuka ile ya nani tu P Square personally, personal, personally. Tuendelee.
Kwa nini ilikuwa ni personal? Kwa sababu mwaka jana EFM tulivyofanya tuzo za mwanamke wa shoka, mimi pia nilipata bahati ya kupewa tuzo ya uthubutu.
Yes.
Na ni tuzo ambayo nilipewa by surprise.
We.
Ile tuzo iliandaliwa na management na Majay ndo alinikabidhi, na nafikiri ni kwa sababu tulikuwa tunafanya miaka 10 ya uthubutu,
Ndio.
Ndio, ndio.
ambayo uthubutu kupitia tamasha la Kitchen Party Gala.
Yes.
Kwa hiyo ikatengenezwa hiyo tuzo kwamba itakuwa si vizuri tunatoa tuzo kwa wanawake wengine, afu hapa hapa tuna mtu ambaye tukawa hatujampa.
Amethubutu, ameweza.
So nilivyopewa ile tuzo this year, na nikawa tumetengeneza tuzo zote zikawa zimeshatengenezwa, nikasema no, I need to dedicate this tuzo ya uthubutu kwa mtu wa chini yangu sasa, sio mwanamke ambaye tayari alishathubutu miaka mingi, wa umri chini yangu.
Yeah.
Kwa nikajaribu kupepesa, Zubeda, anaitwa Zubeda Mahanyu au Zuu Misibuza,
Misibuza ndo maarufu.
Ndo akapata attention yangu. Nikasema no, huyu ni binti ambaye nimemwona kwenye mambo yangu muda mrefu sana. Kitchen Party Gala hakosi.
Yeah.
Mwanamke wa shoka branch ile tulifanya Serena, alilipa tiketi.
Yeah.
Unakumbuka tiketi ilikuwa ni 150,000.
Ndio, ndio.
Kuna wamama ni watu wazima na wana biashara kubwa, lakini anakuambia mimi siwezi kutoa 150,000 nikaja huko. Sio, umeelewa?
Hivyo ilifika ile nilivyokupa siku ile. Asante sana.
Akatoa 150,000 yake akaja, akajoin club ya wanawake, umeona? Akajoin sisterhood. Nikasema yani huyu ni binti, alafu sasa anatoka Buza.
Buza kwa Mpalange.
Anatoka mbali.
Ndio, Buza kwa Mbakibonge, Buza kanisani, TANESCO kwa Lulenge.
Anatoka mbali. Si unaelewa? Popote tunapokuwa anakuja, ana drive hata usiku mwingi. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa watoto yatima, akaja aka drive, tulikuwa tunaenda Bagamoyo.
Yupo.
Imagine from Buza to Bagamoyo.
Yupo.
Kwa nikasema, na nimeshasikiaga story yake anavyoisimulia the way alivyoanza harakati zake, alizianza toka yuko shule. Nikasema huwezi kuanza vitu bila kuwa na ari ya uthubutu.
Yes.
Wanasema yule ambaye hawezi kuthubutu kufanya lolote basi hawezi kufanikisha chochote.
Jambo.
Kabisa Dina.
Ukiweza kuthubutu means unaweza kufanikisha chochote. Kwa mimi nikaa namtazama huyu binti kama ni mtu mwenye uthubutu. Kuna mtu anaogopa kutoka Buza kuja Serena, anaona kama sio maisha yake, sio vitu vyake.
Wewe mtu katoka kwa Mpalange hadi huku.
Lakini Miss Buza ukimkuta pale unamsahau kwanza Kama katoka Buza, yani anakupigia za Beyonce hivi.
Kama huyu ndio Miss Buza.
Mwenyewe anajiita Beyonce wa Buza.
Hata jicho lake kama la Beyonce.
Lakini Dina, Buza ilikuwaga zamani. Sasa hivi Buza, wewe Buza imekucha.
Umeona?
Okay.
So hata tukiwa pale Serena alielezea story yake ambayo ilinigusa sana, ambayo pia leo tungependa tumsikilize ili muelewe kwa nini
Uliamua kumpa tuzo ya uthubutu.
nimempa hii tuzo ya kama mwanamke mwenye uthubutu.
Yes.
Japokuwa ni binti, ni mdada. Sio, umeelewa?
Kipera unajua sasa mimi ndo nimekulia Kipera.
Sasa.
Kwa mtu wa Swahili ni kweli?
Sasa ndio maana nilikuwa namueleza Koni na maana akajua labda naongea sehemu ambayo sijui. Mimi nimekulia Kipera.
Sasa mimi pale kwa Mpalange. Mimi pale ndo nimesoma darasa la kwanza hadi la saba.
Shule gani?
Shule kwa Mpalange.
Hamna shule kwa Mpalange.
Hamna shule kwa Mpalange.
Hivi Mpalange ni nani? Ni nani Mpalange kule Buza?
Ukishinda nitamjibu mimi.
Mimi sifahamu, najua tu kuna Buza kwa Mpalange, lakini hasa yani kwa Mpalange.
Yaani sipajui, ni sehemu tu ambayo napita.
Si ni jina la mtu lakini nasikia.
Mbaba.
Nahisi labda kumbuka, naona kama napajua vizuri.
Tumsaidie mbaba, ni mbaba. Jina la mbaba kama unavyoona kwa Mzee Mario, mtaalamu ameandika kwa Mzee Mario. Unaona vizuri? Sema tu katika kukuza lile jina, watu wakalikuza kwa fikra zao zingine tofauti tofauti.
Ni jina limewahi kuwepo.
Yeah.
Jina ni jina.
Ni kama mtaa tu vile unapokuwa hapo Mwananyamala kwa fulani.
Mtaa wa mzee fulani. Kama vile usikia Mwananyamala kwa Kopa.
Kwa hiyo jina lipo tu.
Lipo.
Baadaye ndo watu wanalitoa maana zao.
Wanalitoa maana.
Okay. Sawa, sisi tuko na Buza, I mean Zua Buza TANESCO.
TANESCO.
Zua Buza TANESCO.
TANESCO.
Yaani ndo mwanzoni mwa Buza.
Unapoianza Buza sasa, okay.
Buza ndo huyu.
Buza hii mpya mpya sasa hivi.
Na hapo TANESCO ndo duka lako lipo la nguo za kike, za kiume, saluni, Zoo.
Yeah. Yeah, Zoo Collection.
Zoo Collection.
Chukula.
Msikilizaji ambaye anakusikiliza bado anajua huyo Zoo gani?
Kwa majina naitwa Zubeda Twa Mahanyu. Kwa sasa hivi ninaishi Buza. Ninaishi Buza TANESCO, maeneo ya Dar mpaka Moro. Kwa hiyo ukifika pale Buza TANESCO, ukimuuliza mtu yoyote tu kwa Zoo Collection, anakupeleka moja kwa moja. Tumejikita pale sasa hivi ni muda mrefu kidogo, kama miaka miwili hivi. Tunatafuta mwaka wa tatu. Tunafanya biashara zetu pale, tuna nguo za kike pamoja na za kiume, pia tuna saluni ya kike, tunapodoa watu, tunafanyia watu makeup na kila kitu. Ukiachilia vyote, pia tunafanya huduma za kifedha kama vile Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Kwa pale unapopaona nimeajiri vijana kwa sasa hivi. Mimi ni mwajiriwa wa benki. Tena hapa yenyewe napotoka nimeona mtu anitext kwamba wewe umeenda hospitali. Na wakati tunakuona live kwenye kipindi, ndio nilikuwa najaribu kidogo kujibujibu hapa.
Kujieleza.
Yes, kujieleza. Cause nilikuwa ni mwajiriwa wa benki kama watu wengine wanavyovijua. Kwa hiyo kwa sababu benki inanibana, nimeamua kuajiri vijana. Si kwa sababu gani nimeajiri vijana? Nimeajiri vijana kwa sababu kuna wigo kubwa sana la ukosefu wa ajira. Alafu nikaona tayari mimi nina kisehemu cha kupata hela kidogo, japokuwa sio kingi, si unajua tena mishahara ni midogo, lakini hata kama hela haiwezi kujaa bila mimi mwenyewe kuiboost, nitaiboostije na wakati mimi muda mwingi ninakuwa niko busy. Ndio nikaamua kuweka mtaji kidogo, nikipata mshahara kiasi fulani, pasenti ya mshahara wangu lazima ukaongezee biashara zangu. Kwa hiyo kadri kila mwezi lazima biashara niongeze, yes, ikue.
Okay. Ikue.
Na ule mtaji pale ambapo kuna huduma za Tigo Pesa, ile commission ya Tigo Pesa, labda M-Pesa na Airtel Money, pia upande ule pia uko katika kuongeza biashara zangu. Kwa hiyo kwenye upande ule labda wa saluni pamoja na duka la nguo, hapo hapo ndo tutapata hela ya matumizi pamoja na kuwalipa wale vijana ambao tayari bado wako ofisini.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta karibia kila siku tunaendelea kukua kua. Kwa sababu wakati tumefika Buza pale tulianza na frame kadogo tu kamoja kangoza mitumba. Tukasema kwamba hapa nikihangaika na TRA kidogo biashara ya mitumba inaweza kanisaidia nikajaza, kwa sababu kamtaji ni kadogo, nikisema niweke nguo za special kidogo ni gharama. Kwa hiyo nikasema nitanunua nguo za mtumba nitaweka dukani. Kwa hiyo nikanunua nguo za mtumba nikaweka dukani, lakini pia hata kama nilinunua nguo za mtumba hivyo hivyo, mimi ni mtu ambaye nikienda labda kwa mtu nina uwezo kidogo wa kuweka ukaribu naye na kujua anafanya nini.
Yaani wewe ni mwepesi ku network.
Yes, yeah.
Kutengeneza network.
Kutengeneza mazingira ya kufahamiana na watu, kujuana na watu na kushirikiana naye kibiashara.
Yeah, na kwamba ule mtu ambaye labda anafanya biashara muda huo, si kwamba mimi nitaumia kwa sababu alipofikia, hapana, ila mimi nitatamani kujifunza kutoka kwake. Mtu wa kwanza ambaye niliamua kufanya naye kazi pia ni dada Sachko. Sachko kipindi hiko anachukua mawakala. Kwa hiyo mawakala wale anawauzia kwa bei zile za jumla, alafu yeye akiwatangaza pale atauza bei ambazo anauza hata na yeye. Kwa hiyo direct na yeye utapata nini? Faida.
Yeah.
Nakumbuka nilimpigia Sachko, aliniambia kupata wakala lazima ununue bidhaa za 500,000. Kipindi hicho mimi sina 500,000. Nikamwambia dada, bwana sina 500,000 sijui nini na nini. Nikasema okay, akaniambia lazima ununue wakala wa 500,000, vitu vya 500,000 kwa sababu nitakutangaza, nitafanya nini na nini. Okay basi, nikasema okay basi ngoja
Nitafute.
Nijipange.
nijipange. Nikakata simu. Nikakaa tena baada ya kama siku mbili, nikasema ngoja nitumie namba nyingine tofauti tofauti. Hapa nimetafuta imefika 300,000. Lakini sasa hii 300,000 nikisema niache nitatumia mambo mengine kwa sababu nina mambo mengi, itatokea kishughuli cha Dina Marios sasa nitaenda nikakilipa.
Utafanyia mambo mengine.
300,000 nifanyaje?
Imekwisha.
Imekwisha.
Mtu kushangaa sisterhood imeitwa mwende mara si nini TT party.
Yes. Umeona?
Dina ana mabala yake.
Na shughuli zake.
Mama ana shughuli huyu kwa dadangu wa Kizalamu zeze nishamvalisha mbeleko.
Basi nikakaa baada ya siku tatu nikajaribu tena kupiga simu.
Ile kwa bahati nzuri wakati napiga simu, mdada alipokea simu akaniambia, nikamwambia mimi Zuu napiga simu kutoka Buza. Sasa ah, Zuu Buza. Nikamwambia yeye, nikamwambia nahitaji bwana kuwa wakala kwenu. Nikamwambia ila nina 300,000. Akasema ah, Zuu dada yangu, yule binti nilikuwa tumefanya naye kazi. Alifanya kazi kipindi fulani akawa amepata matatizo, mamake akawa anaumwa. Kwa nilivyoongea naye akajua, ah, akasema ah, Dazu bwana, ngoja niongee na bosi wangu. Tutaongea tutafanya nini na nini uje. Ah, kwa bahati nzuri kweli tunafanya sijui nini na nini, mara kidogo akanipigia amekubali. Akasema amekubali. Kwa hiyo nikachukua ile 300,000 kaenda kuingiza zile bidhaa. Kwa hiyo sasa kuna akawa ananiposti na nikakuta kumbe kuna wateja wake wengi sana. Kipindi hicho snail ndo zimetoka toka. Kwa hiyo ikatukuza pia kuuza snail. Tukaenda tena sisi tulikuwa tuna events gani dada Dina, tulikuwa tunakupa nani ya shukrani, tulikuwa tumekutana kule kwa Rest. Tumekutana kule kwa Rest, ndio kidogo ni nini nikajiunganisha na Rest. Nikawa nimeongea pale na Rest. Tena sijui ndio alimwambia kwamba ni wakala wa Sachco. Akaniambia ni wakala wa Sachco, anashindaje kuwa wakala wangu? Kwa hiyo ikabidi naye nimkumbatie na Rest. Nikamkumbatia na Rest naye nikamwambia lakini mimi kamtaji kangu hivi na hivi. Kwa hiyo nao akanikubali. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kujua kwamba Zuu ana hela. Ah, kumbe unakuta labda sina hela.
Unavyojiweka na watu.
Ana network.
Network.
Hivyo hivyo tena nikamtafuta Tiffany, Tiffany mke wa Gabo yule. Kwa hiyo Tiffany, yes, tena Tiffany hata nikienda dukani kwake mpaka dada yake ananiambia, "Kwani wewe na Tiffany ni nani?
Tiffany makeup yule. Yeah.
Mbona anakufanyia vitu hivi? Mimi da Tiffany hajawahi kuniruhusu niuze hivi. Kwa nini wewe?" Kwa hiyo hivyo hivyo tena mpaka sasa hivi amejifungua shuga. Kwa hiyo nikienda Kariakoo ninajikuta labda niko na mtu. Kutana na mtu labda kwa sababu sina mtaji, anakwambia oh, naambia naomba namba yako. Anachukua namba yangu, labda anachokifanya anamwambia okay, leo nanunua bidhaa hizi, lakini naomba unanitumia picha. Kwa ananitumia picha. Akinitumia picha mimi huku naziposti. Nikiziposti mimi anakwambia nitakuuzia kwa bei hiyo hiyo utakayotaka, kwa sababu sina mtaji, mtaji wangu bado ni mdogo. Kwa hiyo hao hao, kwa hiyo najikuta duka, yes.
Wanakuwezesha.
Kwa hiyo duka linaenda.
Duka linaenda sasa.
Ikatufikia hatua sasa duka, mimi napenda sana urembo. Toka mimi nakuwa napenda sana urembo. Nakumbuka mama yangu mimi uwaga hayupogo hapa. Alikuwa anaambiwa na watu kwamba unapenda Zubeda awe mrembo ataishi maisha gani? Kwa sababu nikamwambia mimi napendaga sana urembo. Yaani hivi hivi unavyoniona mimi nimelelewa katika maadili ya dini sana, lakini ni urembo yani nahisi ninao kabisa moyoni. Yaani hata kama nikikatazwa nitajitahidi tu.
Ndio.
Nitajificha, nitaviweka. Nitaenda shule boarding watatoa labda kipindi kwa nanili Arusha kwa tunatumia lokalia ile.
Ah, Rokalia tumejipaka sana.
Mwalimu atachukua lokalia yangu labda ataitupa siku sio na nini, najilia labda Jumapili mimi najiweka katika kundi la Kristo, sio naenda kanisani, naenda kutafuta kalokalia kingine. Kwa hiyo ninapenda sana urembo, alafu napenda sana kujifanyia makeup sio nini na nini. Lakini nikiwa Buza kule nakuta labda makeup nakosa mara nyingi nazozitaka. Alafu nakuta labda kwa sababu niko kazini, niko busy. Sasa sherehe ni huku. Kazini kuomba ruhusa kazi benki inanibana mno.
Sherehe Serena.
Sherehe Selena. Nikisema nitoke kazini niende nikamtafute makeup artist, kwa sababu ukienda kwa makeup artist umechelewa, utakuwa kwenye foleni huko nyuma. Alafu bado mimi kwenye sherehe sitamani kupitwa na jambo. Natamani nifike kamziki kamenoga na mimi na mimi ni damshi pale pale.
Yeah. Udamshi.
Sasa nikasema sasa hapa nifanyeje? Ikabidi niseme nikamtafuta mwanafunzi. Nikamwambia tafuta mwanafunzi, nikamwambia mimi muda wangu ni mgumu sana. Lakini naomba kwa sababu mimi nyumbani kwangu sinaishi kibachela, wewe unakuja usiku kutoka kazini unanielekeza. Paka hivi wanja, si paka hivi na nini. Kwa hiyo nikawa nimefanya. Kwa hiyo kwa sababu nimefanya sasa ile ofisi ikawa ni ndogo. Kwa bahati mbaya frame ya tatu, yani baada ile ya kwangu, mtu akawa anahama na chele frame. Nikamwambia baba mwenye nyumba hiyo frame naitaka. Sasa naitaka sasa pale kuna gap, yani frame yangu inayofuata kuna mtu. Sasa nitaipataje, nitaifikiaje ile frame pale? Nikaongea na yule, kwa sababu tunaongea na watu, nikamwambia mimi naomba nikuhamishe wewe uhamie hapa ili mimi hapa na hapa pawe pa kwangu. Akaniambia mimi bwana sijui, nikamwambia wewe, yani gharama za uhamishaji, yani frame yako kama ilivyo, kwa sababu hizi frames zinalingana. Kama unataka rangi yako hiyo hiyo mimi nitakupakia. Ili mradi tu mimi nichukue hii frame, nipasue ukuta, yes.
Nipate zote ziwe kwa karibu.
Yani kwamba mtu akiingia huku wao wanaweza kucontrol.
Iwe moja.
Kwa sababu katika huduma ya kifedha angalau watu wakiona watu wengi wengi, hata kama mtu anataka kufanya fraud kidogo anakuwa anashindwa. Kwa ndio tukafanya hivyo, tukakuza hiyo frame yetu hapo.
Okay, tutaendelea Zuu. Huu ni muda wa jogoo, labda jogoo la leo kumbuka udili naye.
Ndio.
Maana kuna siku wewe ndio una labda Zuu kama Zuu mambo yake, mishe zake, kuna labda naye ana mambo yake.
Huenda hivyo. Mimi nataka leo kwa sababu ni jogoo na Zuu uko hapa, lakini ni mwanamke pia ambaye mwenye uthubutu, umefika mbali, kuwa kazi rahisi sana, unaona vizuri. Unaona vizuri. Mimi nataka uniambie kitu ambacho kilikufanya kwamba ukate tamaa. Kuna wakati kwamba ufikie kwamba yani sio kama nitaweza. Nini ambacho kilikufanya ukate tamaa au nani ambao alikurudisha nyuma ukasema kwamba binafsi nataka nizungumze nao sasa kwenye jogoo mimi leo hapa? Wale wakatisha tamaa watu. Kitu kilikukera kipi kwenye biashara ulivyoingia? Au viumbe wapi walikukera kwenye biashara?
Katika biashara changamoto zipo nyingi, alafu mimi ni mtoto ambao nimelelewa katika na ndugu. Na unakuta asilimia kubwa ya ndugu ambao nimelelewa nao wazazi wao walikuwa na uwezo sana. Kwa hiyo sisi
Madoni.
Kwa hiyo kwa mfano kama sisi ni wale watoto ambao tunaonekana kama tunasaidiwa na wazazi wao. Lakini hiyo haijawahi kunikatisha tamaa. Kwa yule binti ambaye alikuwa kwa mfano kama labda tukienda shule, kwa mimi niko nawazaga sana. Yaani kwa mfano kama mimi nitapewa 500, yeye akapewa 2000, mimi nitaenda labda na baskeli au nitaenda na nini. Nikifika kule shuleni yani nakumbuka kabisa hivi. Au kirudi nyumbani inatakiwa wewe kwa sababu wale ni watoto wa mabosi, labda wewe uoshe vyombo.
Yaani unakuwa kama kijakazi.
Lakini kwa sababu hata kama kijakazi wangu ndio maana nataka mimi sasa katika maisha yangu inawezekana kuna kama kijakazi, lakini sitamani watu wanione mimi kijakazi. Kwa hiyo kile kitu kinanipa uchungu. Yaani shuleni hata kama mimi kwamba wangu sio mpya au sio nini, mimi natamani yani nipendeze kushinda hata yule mtoto yule bosi. Yani kwa hiyo najitahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta hata hao watu pia wenyewe unahangaika nao, tunafanya kazi, tuna nini, lakini yule mtu labda anaweza akafanya kitu ambacho kikadisappoint sana. Lakini mwisho wa siku nasema huyo mtu anataka mimi nikate tamaa. Lakini sasa anataka mimi kila siku nikate tamaa au kila siku mimi niwe tegemezi kwao. Yaani kuna ndugu wa design hiyo.
Kuna ndugu ambao hawapendi wewe unyanyuke. Wanapenda kukudidimiza mama kaji yule Fatuma.
Zu, ongelea kwenye mic eh.
Yes. Kwa hiyo hata ndugu hao pia, kwa mfano kama hata sasa hivi labda mtu anavyojikuta wanaumia kwa nafasi yao. Au hata kama mtu huyo utafanya kitu chochote atatamani kidogo tu ambacho wewe unaweza ukahisi ni mistake, kwa sababu sisi ni binadamu. Kukosea, kila mtu anaweza akakosea.
Na ndio kiubinadamu, kiulimwengu.
Ehe, atatumia udhaifu au atakuza lile kitu atakifanya kiwe
Uonekane una
Kikubwa.
kikubwa.
thamani.
Uonekane una thamani, labda uonekane labda wewe ni mtu ajabu, kituko.
Kituko fulani hivi.
Au unafanya biashara. Sina kumbuka wakati tumeanza tu biashara ile siku ndo tunasema sasa nimeshamaliza ile Zoo Collection. Kesho ninafungua. Siku ile ile nakumbuka tulipata ajali. Kwa hiyo kwa mfano kama tukafika tu pale tukawa tumegonga.
Husda hiyo.
Nakumbuka pale mtaani watu wakasema tunaomba basi msaada wa kuvuta ile gari ingie katika nyumba ya mtu. Mtu akasema ana hela huyo. Kumbe wewe huna hela. Sema tu unajionyesha kwamba una nini?
Una.
Una hela, kwa sababu mimi naamini umaridadi unaficha umaskini kwa asilimia kubwa sana.
Una hela.
Yaani tukubali tukatae. Mtu ukiwa maridadi, yani unaficha umaskini. Kwa hiyo kikubwa watu ni kutokukata tamaa. Yaani kukubali changamoto. Changamoto zipo kila siku, misukosuko. Sisi juzi tumeibiwa pale Tigo Pesa, mdada wangu ameibiwa kila kitu.
Lakini hujarudi nyuma.
Sikurudi nyuma. Tena nakumbuka nilimpigia mjomba wangu ambaye ndo amelea, ndo kama babangu. Nilivyompigia nikawa ninamhadithia, nilikuwa na uchungu mkubwa sana kabisa. Hadi mpaka natamani kulia. Alijibu jibu hili moja. Akaniambia sasa umekuwa. Afu akakata simu. Sasa yani mimi mbona mimi nina tatizo, mimi nalia. Kwa nini nataka faraja.
Nataka faraja.
Umekuwa?
Akajibu umekuwa.
Wewe umeshakuwa.
Alafu sasa mimi hapo niambia mmekuwa. Sasa nikasema sasa hapo nikamwambia dada, akasema walivyoibia imebaki shilingi ngapi? Akaniambia imebaki 80,000. 80,000. Waka naikaza saving kidogo. Nikasema sasa hapa nikisema nikate tamaa hawa wateja wataondoka. Unajua mteja akija kutoa hela leo akakosa, kesho amekosa, mpaka kuja kumwambia tena njoo.
Haji tena.
Sasa nikasema hapa ngoja nitafute hiki 200,000, nikakiweka tena 200,000. Hivyo hivyo tafanya. Yule mtu alionijibu kwamba umekuwa, kesho yake ananipigia simu. Hivi jana uliniambia umeibiwa eh? Kamwambia eh.
Uhondo.
Zubeda Mahanyu ni nani? Naamini kuna mabinti wanakusikiliza huko, wanaona huyu kapataje tuzo?
Kapataje tuzo?
Anawezaje kuwafikia watu ghafla tu akawazoea, wakamwamini, wakampa biashara, tena saa nyingine za maneno tu, sijui umeelewa? Na pia wajue pia umesoma, sawa eh? Twende. Tufanyaje sasa?
Ndio mambo yenyewe hayo.
Ndio mambo yenyewe hayo.
Wasomi. Wasomi tuna nani sasa hivi?
Ndio wasomi.
Maana nilivyomposti nikaona watu, jamani ametutoa kimasomaso wanafunzi wa CBE.
Watu wa CBE wame nani?
Watoto wa CBE wakawa wanamkomentia shoga yao.
Sasa LOI wanapokuja kucomment chini hapo.
Wanaume wengine wananiambia mke wangu amelia, unamliza.
Maeloi.
Ana lolote. LOI wana shida.
Zubeda Mahanyu ni mzaliwa wa Tanga.
Toe.
Ya, Tanga Korogwe.
Naambiwa.
Nimelelewa ujombani. Kwa hiyo ni mtu ambao nimelelewa ujombani, nimelelewa na mjomba wangu anaitwa Mari Mahanyu pamoja na mama yangu.
Ndio ulompigia simu akakwambia wewe ndio ukubwa.
Ndio umekuwa.
Yes, ndio ukubwa, ndio umekuwa.
Umekuwa.
Mama yangu anaitwa Halima Mahanyu, alitulea tu mwenyewe, lakini alikuja akatuacha kukaa, kwa hiyo tukawa tunakaa na bibi. Kwa hiyo nimekaa na bibi yangu. Kwa hiyo hata watu ambao nimesoma nao Tanga, primary nimesoma Mazoezi Korogwe Tanga, wananijua kwa bibi yangu, wanajua ni mtoto tu wa bibi.
Na wao unapajua pale.
Sana sana akifikiria ni mjomba wangu, kwa sababu mjomba wangu duka lake kupo karibia na stand, yani ni stand. Kwa hiyo ile shule ya Mazoezi iko karibia pale. Kwa wengi pia wanamjua mjomba wangu.
Kwa asilimia kubwa nimelelewa tu ujombani. Na hata nikitaka kuelezea nitaelezea upande Ujombani.
wa mama.
Na hii mahanyo imetokea huko huko.
Na hata jina langu ni ujombani.
Ujombani. Yaani zamani Swebe ilikuwa na historia hivi kwamba mama ana uwezo wa kumpa jina mtoto wake jina la kaka yake, binamu au kaka yake. Yaani wewe mtoto wa dadako anaweza akatumia jina lako wewe.
Lakini kuna sababu.
Zipo.
Kuna sababu. Sisi hapa kuna sababu, kwa sababu inawezekana wazazi hao mama yangu na nini walipishana kidogo.
Baba hano hano, baba zea zea.
Akaondoka. Kwa hiyo sisi mazingira ni baba, hata inawezekana hapa mmoja wapo labda ni ndugu yangu, sifahamu.
Mimi naweza nikawa nafanana na wewe.
Wewe anaweza akawa ndugu yako, wewe ndugu yako wewe.
Ndugu yangu kumbuka. Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi Mazoezi, Manundu iko Korogwe, Tanga, mpaka nikamaliza darasa la 7. Nikafaulu shule inaitwa Nyerere Sekondari, iko Korogwe hapo hapo. Lakini kipindi kile tulikuwa natamani sana kwenda boarding. Kwa mjomba wangu akasema na mimi kwa mimi nahangaika na mimi nataka boarding. Mjomba wangu akanitafutia uhamisho, akatafuta shule, kwa hiyo akanipeleka Arusha. Kwa hiyo form 1 na form 2 nikahamishwa. Kwa hiyo form 3 ile, kwa hiyo likizo waga nakuja kwa mamangu mdogo, yuko Dar es Salaam hapo. Kwa vile tumemaliza form 2, si unajua matokeo mnasubiria nyumbani. Nikawa nimefaulu sana, nilifaulu vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nirudi ile shule niliyosoma kwa wale marafiki zangu, yani si unajua darasani kuna wale watu ma genius sana. Kwa hiyo nilibahatika kuwapita. Alafu watu wananiambia, matokeo yako mazuri. Kwa hiyo nilikuwa natamani, lakini mjomba wangu akaniambia, hamna, nimekuhamisha.
Aya.
Kwa hiyo sirudi hata Tanga. Utapanda gari la moja kwa moja mpaka Arusha.
Na si ndio ulikuwa unataka uende boarding?
Silikuwa nataka kwenda boarding. Kwa hiyo umepata boarding utaenda Arusha. Nikaenda Arusha. Kwa hiyo tukawa tunasafiri mimi na mjomba wangu. Nakumbuka tulifika Arusha pale shule iko Monduli.
Mbali kipande.
Kipande. Tulifika Arusha pale tukashuka kula. Mjomba wangu tunakumbuka tena tumeletewa chakula, gari inataka kuondoka. Mjomba ananiambia, kimbilia gari, mimi nakula. Kwa hiyo tukaenda. Ila wakati tunaenda Arusha, ila afika njiani, nikawa naona Masai. Mimi sinaogopa Masai kipindi hicho sasa mdogo. Huwezi amini, yani saa furaha yangu ilikata. Hasa wakati tukitoka ile Kisongo, tunaanza kupandisha suti ya yeye Masai watu wote mbona wamevaa hivi?
Arusha ile.
Rubega.
Rubega, ninalia. Ninalia nikaona watu wakishuka kipanda naona Masai. Kwa hiyo nikawa nimeenda Arusha. Nakumbuka ile siku mpaka nafika shuleni, tukalala kwa rafiki yake mmoja mjomba. Kesho yake sasa tukawa tumeingia shuleni. Ile siku mjomba ananiacha shuleni, ukumbuke. Yani nilikuwa ni form 3, lakini hadi wale watoto form 1 walitamani kuona huyu Anelia ni nani. Nililia mpaka nifunge kwa mkuu wa shule. Kwa hiyo cha kwanza ni kabla sijaingia tu hata kwenda kutambulishwa nini, watu walinikariri na hivi nikopo ni mweupe, nikatoto keupe, afu unajua Na ile shule kwa ni shule ya kata.
kembamba.
Kwa watu wengi nao wanajiona katika zile zile shule. Unakuta labda alisoma primary hapa kama pale. Maana yake ni Kisongo iko pale mjini. Kwa hiyo hata muonekano kule Umasaini inaonekana ni sura tofauti kidogo. Si unajua watu ambao wakisoma kule Umasaini, unajua hizi dada yani wanajulikanaga. Sasa analia, kuna binti analia, wanacheka. Naona watoto wanaona kituko sasa kimeingia shule.
Kuna kituko tena kimeingia shule.
Kwa mjomba wangu akaondoka pale, lakini kwa hivyo hivyo pale pale nikawa nimemzoea mwalimu, mwalimu akanigea, nikaona kumbe ni watoto wenye upendo. Baada hapo kaja rafiki yangu, kwa hiyo nikajikuta nimezoea yale maisha. Nikapata rafiki anaitwa Susan. Alinichukulia kama mtoto kwa sababu alivyoona vile nalia. Sikuwahi kufua shuleni. Alikuwa ananifulia.
Anakufulia
Ananisaidia akanichukua. Kwa hiyo mimi kazi zangu kubwa za mtoto kutuma, nenda kalete chakula.
Susan.
Si unajua bodi, kafuate chakula.
Unatumwa tumwa tena.
Na hivi kidogo kupenya penya kidogo naonekana kikofu kofu na pita pita pita. Nenda kuchukua chakula. Kwa hiyo na kazi zangu maalum kabisa. Kachukua uji, kachukua nini? Lakini nikupa dada Susan yupo.
Kufuliwa, kupigiwa pasi na dada tena.
Kwa hiyo nikafurahi tena ile maisha. Kwa hiyo nikafurahi vizuri tu.
Nikamaliza.
Nikimaliza narudi Tanga kumsaidia mjomba wangu. Kwa hiyo wakati sasa niko Tanga vile matokeo yakatoka form 4. Yale matokeo ya form 4 yalivyotoka nikawa nimepata division 4 ya 26 ambapo siwezi kwenda form 5. Wale marafiki zangu ambao nilisoma sasa ile Nyerere, ile shule ambao nilihama form 2, wakawa karibia wote wamefaulu, yani ile group langu. Kwa sasa ile group langu wakawa wanakuja pale.
Wanakuona umelost.
Mwanzo uliwapita form 2, form 4 wamekuacha.
Sasa si shule kule unajua kubadilisha tena mazingira ya shule kule, sijui shuleni kule unajua kila sehemu kule tayari kwa ni kijijini, yani haikuwa tena kule kwamba ni mjini. Kwa wale wenzangu wote wakawa wamefaulu, wakawa wanakuja pale wana nini. Lakini kwa sababu nini na nini, tunaenda kupiga tu story tunaenda. Sasa mzee akimuuliza vipi, ulimaliza amepata division ngapi? Ah tu. Nakaa hivi. Amepata division.
Ikaenda kuuma.
Ikawa inaniuma sana. Kwa bahati nzuri sasa haijafika hata mwezi, wakawa zimetoka nafasi za ualimu zile zinazotokaga moja kwa moja. Jina langu likatoka, nimepangiwa Kitangile Mtwara.
Kwa sasa na mimi nikawa nina happy na mimi mbona nimefaulu kidogo mpaka nimepangiwa ualimu. Ualimu kipindi hicho kusoma ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kusoma mwaka mmoja nikana akili yangu sasa. Kusoma mwaka mmoja mimi nakuwa nimeajiriwa kazi. Nikiajiriwa kazi na nitakuwa na mshahara wangu. Nitakuwa na mpango. Kwa nini zangu ualimu. Kwa mjomba akasema, "Ah, huwezi kwenda huko. Nakutafutia chuo. Lazima ukasome chuo cha biashara. Huwezi kwenda chuo cha biashara kipindi hicho lazima muende mkafanye interview mkasome miezi mitatu afu mfanye interview mkifaulu ndo unaenda. Kipindi hicho CBE uende moja kwa moja. Hii, yani mimi niende tena nikasoma kwa riski tena. Sasa siku zote nilipata ile hofu. Nilikuwa najiamini nyingi sana. Sasa nilipopata ile hofu ya kufeli, kumbe nikaona hii kumbe kuna kufeli.
Ulivyoona wenzio wamefeli, wewe wenzio wamefaulu wamefeli, ukapata hofu.
Kwanza ile situation ya kufeli, sijazoea kufeli. Kwa hiyo hali ya kufeli ikaniambia hii kumbe kuna maisha ya kufeli. Sasa niende tena nika risk na kati nina nafasi kwenda ualimu. Sasa kwa sababu mimi na bibi yangu sasa tunajazana. Bibi yangu akasema mwenzangu hata nikiuza kama nani mpunga wangu nitakupeleka walimu 175,000.
Nitakupeleka ualimu.
Unaenda kusoma 175,000 baada hapo na kamshahara kako, si ndio? Eh, ndio. Siku mjomba kama amekuja kwenye kikao. Kesho akaita kikao sasa cha familia. Wewe umejitafakari kuhusu nini? Unatakiwa kwenda kusoma, uende chuo ukasome kozi, ukafanye mitihani, ufaulu uanze chuo wapi?
Uanze chuo.
Da hapo kwa mamangu alionilea. Mamangu ndo yule amesoma, ndo tuko naye changaika, ndo kama mamangu mlezi. Bwana nifuatilia kila kitu. Nafikiria tena. Bibi yangu akasema, "Kama msimchoshe mjukuu wangu mimi." Akasema, "Ah, bibi sikanjaza. Mimi siendi." Sio nini nani. Mjukuu akasema, "Ah, mnaniambiaje?" Akasema sasa kama 175,000 mimi siwezi nikasema kwa namsomesha mtoto kumbe namsomesha 175,000. Mama anamwambia mama yake 175,000 unaweza kulipa?
Bibi yako sasa.
Ndio, tunyanyase. Tutalipa. Akaondoka. Akawa ameondoka kwa hasira sana. Sasa mimi mjomba wangu yani nimchukua kama baba, yani kwamba toka na kuwa nikawa yani napenda kufuatilia mambo ya familia. Sasa kimpa huyo alinichukua ni zaidi ya mzazi na ananipenda mpaka kalia. Yani kwamba ina maana kitu nimemfanyia ni kibaya eh. Afa kama ameondoka mimi nikalala.
Akili zako sasa zimerudi za akili.
Akili sasa zikarudi. Asubuhi nikaamka nikaenda nikamfuata mjomba. Mjomba, samahani, mimi nitaenda nini? Nitaenda unapotaka wewe. Kwa sasa hapo ndo nikaenda CBE.
CBE.
Kasoma CBE pale cha CBE, mamangu akanipeleka nikabahatika nikapata hostel. Kwa hiyo CBE nikakutana na marafiki.
Ukasoma miezi mitatu ile.
Nikasoma miezi mitatu ile, si mitatu, tukaanza certificate. Kwa hiyo certificate nikaanza 2010. Certificate 2010 mpaka 11. Nilikuwa nimemaliza certificate yangu mwaka mmoja. Sasa ukitaka kuhama vyuo vingine unakuta labda matokeo umechelewa ku apply vile unakuwa lazima wait. Kwa hiyo ile 11 nika apply pale pale CBE. Kwa hiyo nikasoma tena 11, 12, yani ile 13 ambayo ni miaka miwili diploma.
Kwa maana ya diploma sasa.
Nikawa nimesoma diploma. Ile nimeingia sasa diploma 1, nishasoma. Nikaingia katika mambo ya uongozi CBE. Yaani ukiongelea CBE miaka hiyo ukisema kiongozi usimseme Zubeda. Amna. Yeah.
Si kuna ile serikali ya chuo, unajua huyu anashangaa kwa sababu hajapita chuo, kwa hivyo vitu havijui. Chuoni kuna sikiliza nikwambie, kuna rais, kuna waziri mkuu.
Asa sawa, wewe umepita madrasa Zanzibar.
Nisikilize nikwambie, kuna waziri mkuu chuo huko, kuna waziri wa habari chuo huko.
Au uko vilikuwa?
Yaani kuna mimi nilikuwa makamu wa rais chuo.
Sasa mimi kwa taarifa yako nilikuwa waziri wa burudani na entertainment shuleni kwetu.
Sasa mimi nakwambia nilikuwa makamu wa rais.
Subutu. Huyu dada huyu mkavu sana eh?
Hi?
Zu.
Ndio maana unawahi kuzeeka wewe.
Ukaingia kwenye mambo ya serikali za chuo sasa, ukawa kiongozi, ukawa mbunge. Mbunge wa jimbo lipi chuoni?
Mbunge.
Mbunge wa darasani kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni diploma mwaka wa kwanza, kwa hiyo nikawa niko mbunge. Nilivyomaliza diploma mwaka wa kwanza kwenda mwaka wa pili tunataka kufanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nikaingia katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo nikasimamia tena nani
Ukawa mwenyekiti wa tume.
Yeah.
maamuzi, nikawa mweka hazina wa tume ya uchaguzi.
Wa tume.
Pale chuoni nakuta labda kuna tume yenye watu 15.
Nyie ndo mnaohongwa? Ulihongwa sana eh?
Sasa kipindi hicho sijala rushwa.
Kala rushwa. Haya ni hata kwa
Nilikuwa ni mtu katika mtu ambaye alikuwa hapokei yani rushwa.
hapokei wewe.
Yes,
Zuu.
Ulikuwa mgumu.
sikuwa yani kwa mgumani mtu akawa anajua kabisa kwamba Zuu hapana, akubali. Nilikuwa na misimamo yangu kweli, kwa sababu nimekuwa katika mjumbe wa tume huyo diploma, nilikuwa mjumbe wa tume nikamaliza, maana pale nilipomaliza diploma nikaunganisha degree.
Rushwa.
Kwa hiyo degree tena nilivyofika first year nikawa mjumbe wa tume. Nimekuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi CBE miaka 4 5.
Minne.
Kila tume, yani kila uchaguzi nakuwa mimi. Kwa hiyo karibia marais wengi.
Mjumbe wa tume.
Yes. Kwa hiyo nimekuwa nimewasimamia tume ya uchaguzi na bado tena nakuwa
Tume ya uchaguzi hiyo.
Sasa muulize Mzanzibari alikuwa mjumbe wa nini?
kiongozi.
Mimi nimekwambia nilikuwa na makamu wa rais.
Wa nini?
Hii wa chuo, huyu vipi?
Chuo gani? Yaani tunaenda taratibu, yani kafunga kila anaogopa.
Huyu vipi?
Huyu alipokuwa sio muoga huyu bibi.
Huyu anasemaje?
Wa chuo gani?
Royo tena Mawanja alikuwa rais, mimi nilikuwa makamu wa rais. Huyu vipi?
Vipi?
Mbona muamini sasa?
Mawanja wetu.
Sio kwamba simwamini, namwamini lakini muongo.
Wewe unajuaje? Mimi ndio nilikuwa makamu wa rais kwa taarifa yako.
Muongo sana huyu dada. Kuna kipindi mimi nilikonda kwa uongo wake huyu dada.
Ha, baba ni mbabaifu.
Alinikondesha.
Kwa hiyo ina maana CBE ulisoma miaka 6.
Nilisoma miaka 6.
Akawa mjumbe wa tume ya uchaguzi chuo.
Yes. Baada ya kutoka chuo
Baada ya kutoka chuo
au bado ukiwa chuo?
Sasa pale pale wakati nikiwa niko chuo, harakati zilikuwa zinaendelea, nafanya zangu vibiashara, nikawa pale kwenye geti la chuo la kuingilia chuo, nikawa nimeweka Tigo Pesa, kimamvuli na meza.
Harakati zinaendelea.
Kwa pale nikawa nimeweka Tigo Pesa ya kwanza na geti la DIT pale vivyo vinapakana, nikawa nimeweka Tigo Pesa ya pili. Kwa hiyo niko chuoni lakini nikawa naendelea na biashara zangu. Kitu kingine nikawa hivyo hivyo nikipost na order naelekea Kariakoo, kwa sababu CBE na Kariakoo ni sehemu tu mtu ambaye anaweza akatembea. Kwa hiyo niliweza kufanya biashara hivyo hivyo wakati niko ndani ya chuo, pamoja na kuuza hizo nguo za mitumba. Kwa hiyo nguo za mitumba nilianza nazo toka chuo. Lakini biashara ambayo nilikuwa naitegemea sana wakati nikiwa chuoni ni biashara hizo za Tigo Pesa na M-Pesa. Nyingine nilikuwa natafuta kabisa line, nampa mtu line pale wakala, unakuta labda yule mtu hana kitambulisho wala nini. Anafanya line afu anakuwa analipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo commission zikitoka, kwa hiyo nilikuwa na line zile za kulipwa commission za watu wanaofanya wenyewe binafsi, na bado tena mimi mwenyewe nilikuwa na huduma zangu mimi mwenyewe binafsi.
Ndio maana mzee wako alikuambia acha mambo yako kasome biashara. Wewe ulikuwa unadanganyana na bibi, mnataka ukasomee ualimu.
Nadanganya bibi niende mwalimu, sasa hivi ningekuwa mwalimu sasa hivi.
Na pengine katika wale 6,000 wale nayo ungekuwepo kwenye ajira mpya sasa.
Kwa hiyo ndo kama kwa hiyo nikawa naendelea na biashara zangu hizo kama kawaida mpaka nilivyomaliza chuoni. Japokuwa changamoto kidogo zilitokea wakati nilikuwa chuoni, lakini niliweza kumaliza tu vizuri. Kwa nikamaliza chuo.
Na ilikuchukua, watu wengi wanamaliza vyuo wanachukua muda sana kupata ajira. Wewe ilikuwaje?
Yeah.
Sasa ukizingatia unasomea mambo ya pesa, unafanya biashara, umetoka sasa, uliweza kupata kazi kwa uharaka ama ulisota? Watu wanasota miaka 4 5.
Nilivyomaliza tu chuo nilirudi pia kwa mjomba wangu, nikawa nafanya naye, namsaidia pia baadhi ya kazi zake. Lakini pia nikawa nimetafuta kazi, nikawa nimeitwa kazi, mamangu huyu akawa amenisaidia kutafuta kazi. Tafuta kazi pale katika ile sehemu ya kazi kuna watu wanaonijua, lakini wakati naenda katika ile interview ile bodi, sidhani kama kuna mtu alikuwa ananijua, kwa sababu cha kwanza picha yangu ya interview ile nilikuwa ina hijabu. Si niko Tanga, nipiga nikiwa Tanga, nimevaa hijabu kama Madam Sofia pale. Wakati na siku naenda kwenye interview
Mwite Sofia, usimwite madam.
Umepiga wigi lako.
nimepiga vitu vyangu vile. Kwa hiyo nikaenda kwenye interview, sema uzuri katika zile interview wakawa wanauliza kwamba kwa nini uliamua kufanya kazi hapa biashara? Nikamwambia mimi napenda kufanya biashara. Kwa hiyo nikawa nawajibu kwa zile confidence. Alafu pale wale kwenye interview wakawa wamenipenda. Nakumbuka ile interview nilikaa muda mrefu sana. Nikakaa mpaka watu wengine wakati natoka kwenye interview wakasema kuna kama maswali ni mengi. Kwa hiyo nilikaa kwa sababu najua kuongea na watu, nikajibu maswali yako kama yalivyo. Wengine wakawa wamenipenda, wakawa wanauliza maswali yao yale ile story tena hivi ile maswali binafsi.
Maswali binafsi sasa. Zikawa story.
Kwa hiyo nikajikuta ile ilikuwa ni interview ya kwanza, ndio hapo hapo nilipata kazi.
Ile siku yako wewe binafsi ilikuwaje mpaka unapata tuzo?
Wewe.
Sasa nikawa najisi naishiwa nguvu vile watu wananiambia, rafiki yangu anafurahi, ana nini, nasema Mungu wangu sasa kwenda kuongea. Yaani hata ukiniambia niseme, kwa sababu kama ni huku kurekodi, ingekuwa watu hawarekodi nisingejua niliongea nini.
Ndio.
Kabisa. Na ile usiku wake nilikuwa nikitoka pale naenda kwenye harusi. Kwa kwanza muda wote nilikuwa natamani tu kuondoka zangu. Kwa hata nisingejua nimeongea nini. Yaani sikumbuki hata kwamba nilikuwa ninataka kuongea nini au ni nini kinaitwa pale. Yaani ndio maana hata nimeangalia clip was unataka kunihug mimi, yaani sielewi.
Ulikuwa unayumba yumba tu.
Nakumbuka Asha pia naye anakuja ananiambia twende twende. Yaani sielewi yani kiukweli, kwa sababu sikuweza kutegemea. Si kwa sababu sistahili, lakini sikujiweka katika zile level za wale watu.
Ukujiona.
Ndio.
Au pia wakati pia nafanya mishemishe na Dada Dina au nafanya kazi, sikuwahi kuwaza kwamba labda Dada Dina ananifuatilia mimi kiasi hiki. Hapana, mimi kwa najua tu natimiza tu wajibu kwamba nitaenda kwenye event, nitafanya kazi. Japokuwa si kwamba sifanyi biashara, ninafanya biashara zangu, lakini sikuamini katika biashara zangu zile kuna watu wengi wanafanyaje?
Wanaona au wanaotambua.
Na nimekuja kugundua hicho kitu baada ya ile tuzo, kwa sababu nilikuja nikashika simu yangu, mwingine ananiambia mimi mke wangu analia. Wakati unasema nikasema, kumbe mimi kuna watu nawaliza. Kuna mwingine anasema Dasu usiamini. Kasema kumbe mimi najichukuliaga kirahisi.
Unajichukulia poa.
Unachukulia poa.
Nikaanza kwanza fahamu. Yaani kwa mfano kuna vitu vingine Si kama vinatolewa kama sijaelewa, kwa sababu mimi sinywagi pombe. Kwa hiyo vitu vingi naweza nikasema ngoja nijifyatue hapa sasa hizi.
Unajizimisha data.
Alafu kuna watu hawaamini haunywi pombe.
Na watu hawaamini kwamba sinywi nini?
Hunywi pombe.
Sinywi pombe. Wewe ni wa kwanza, umeona? Yaani sinywi
Mimi hapa wa 19.
Wewe hata ukiwa 50 sio mbaya.
Umeona?
Yaani unapokuwaga hai, watu wanajuaga umeelewa.
Watu wanajuaga nimeelewa, na kati kuna muda nasema nafanya kitu ambacho kinanipa mimi Kwa mtu anakuambia usifanye hivi, naambia hapana.
raha.
Nafanya kitu ambacho mimi kinanipa nini? Furaha. Kwa hiyo ukiona hiki kitu, tumeenda kucheza, tumeenda kufurahi.
Furaha.
Na ndio maana mimi saa nyingine mara nyingi ukienda kwenye event, sikumbukagi hata kula. Yaani najikuta nakula ya mwisho kwa sababu gani? Yaani kabisa.
Wewe ni kuruka tu debe.
Yaani ni kuruka tu debe. Yaani niamshamsha.
Na una makelele.
Na nina kelele kweli jamani. Kuna ile clip ya Tanga, nikapiga kelele Tanga. Sema.
Kwa hiyo sasa umerudi Buza. Buza wanasemaje? Hamjafanya party bado?
Bado hatujafanya party Buza kwa sababu ile tuzo tumetoka pale. Kwanza hata watu wangu wengine wenyewe hawajajua, walikuwa hawajajua kwa sababu nimetoka pale sikupost ile siku. Nikawa naenda kwenye harusi ya rafiki yangu ilikuwa inafanyika Mlimani City. Kwa hiyo pale pale nikabadilisha dress mule mule ukumbini. Nikaondoka nikaenda katika ile Nilivaa nguo nyeusi.
Ndio ulivaa nguo nyeusi nimekuona.
Wakati nilivyoenda pale nikasema kwa sababu nilikuwa sasa nilipofika pale ukumbini nikajikuta kwamba nimechoka. Nikamtafuta tu rafiki yangu nikanapiga naye picha. Napiga naye picha yeye pamoja na Dr. Chen, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kwa sababu kesho yake nataka kufika kazini asubuhi kabisa. Na siku hiyo nikasema kwa sababu sinaonekana afu watu si wananiona.
Jumatatu.
Nikichelewa kazini watajua ni zile shughuli shughuli zake. Anapenda sana mashughuli huyu mtoto ndio maana akachelewa. Lakini nilijitahidi nikafika kwanza. Saa moja nikajitahidi kabisa nikawahi.
Kazini.
Japokuwa siku nzima hizo sikuwahi kulala, yani na saa ngapi? Saa 9. Saa ngapi nimeamka? Kwa hiyo bado yani ile hali sijakutana na ile weekend ya watu wangu wa Buza, japokuwa kuna mtu akwambia Enzo, mimi nitanunua vinywaji twende Buza na hiyo tuzo. Sisi lazima tunanilie, lazima sisi Waswahili, unajua tuzo ile ni Waswahili.
Lazima ucheze tarumbeta pale.
Lazima vigodoro vichezwe.
Lazima vigodoro vifanyaje?
Vijora.
Vijora, kwa sababu watu wengi wanamchukulia mtu poa. Yaani mtu anakuona hivi anakuchukulia poa. Sasa kuna wadada wengi sana wanadharaulika. Tunadharaulika kwa nini? Labda vivazi vyetu. Na wakati unaweza kukuta mimi niko kitu tu sipendi yani. Alafu nikivaa hivi, nikijikuta nikivaa kingo changu hiki mtu anapenda, kesho nakiuza. Kwa hiyo ile hali najikuta hata kama nikisema leo mvae star, bwana ngoja mvae kile, kesho nafanya nini? Nitafanya biashara, nitakiuza.
Nitakiuza.
Kwa hiyo unakuta vitu vingi navifanya kwa sababu ya kesho yake.
Haya, Zuu, muda wetu umeisha. Hongera sana. Maneno mawili tu kwa yoyote ambaye unamwambia athubutu.
Napenda kuambia vijana wenzangu kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni uthubutu na kujiamini. Tufanyeni kazi. Miaka ya majungu imekwisha.